Hatuwezi kufika mahali eti watoto hawaendi shule, sijui matibabu hakuna, hakuna chakula kwa hospitali, watu wanapigwa kila siku. Mimi ni, I mean, one pledge I can make to Kenya as a presidential candidate, mimi, if I was given an opportunity to be president of this country, there will be no good nonsense in this country. Lazima serikali iwe serikali na wakora ni wakora, na kama wakora wanafanya namna hiyo, sheria iko inatuambia tufanye nini na wakora, tutafuata sheria. Lakini sio eti unaangalia pande hii watu wanabeba beba wakora hapa, eti wao ndio wakubwa, kwa sababu ni marafiki wa serikali na ni marafiki wa mkubwa, kwa sababu wao ni marafiki wa mkubwa wa nchi, wako na kibali kufanya ushenzi kama huo. It cannot work.
Saying that the only person who can restore and reset Kenya, it is Daktari Fred Okengo Matiang'i. Please consider subscription as we continue to analyze from the three opposition flag bearers, opposition leaders, who fits for the job. That is the questions Kenyans are asking. But from the investigations, from the reports that have come from across the country, Kenyans are settling on Matiang'i as the opposition flag bearer. Please consider a subscription. So there is this guy who did a survey countrywide, who has been walking across the country, who has been interviewing, actually, to be specific, boda boda people across the country, asking them whom they feel that needs to reset and bring Kenya into order. And actually, the answers may shock you, because each and every boda boda guy he met in each and every county. Remember, we have 47 counties in Kenya. But now, the answers they were giving were very shocking. The most important thing they were saying, they said actually, Kenya needs someone kichwa ngumu, someone who just say things and they happen, someone who doesn't fear, someone who doesn't care. So from those explanations, their answers heads toward Daktari Fred Okengo Matiang'i, that is the Jubilee deputy party leader and also the presidential aspirant from the Jubilee Party. But who is this Matiang'i? Why they have confidence in Matiang'i? Why do they feel kwamba Matiang'i is the best choice for them? Why do they feel so? So let's say this. Matiang'i actually joined the government of Jubilee, that is back 2013 to 2022. And wherever Matiang'i touched, wherever Matiang'i worked, in each and every ministry Matiang'i worked under, he left a mark. For instance, let's start from the Ministry of ICT. That is the first ministry Matiang'i did. You can see we just shifted from analog to digital. He secondly went to the Ministry of Education. You see, aliweka alama ambayo haijawahi futika na mtu yeyote. Though Magoha tried, but Matiang'i did it 100%. Let's go to the Ministry of Defense. I mean, Ministry of Internal Security. Matiang'i did it the best. So that is why the boda boda across the country feel like Matiang'i is the best choice to restore and to have this country back to its normalcy. Let's listen to this guy. This is a guy, this is one of the boda boda guys that were interviewed. And there is a statement that he made that is making a lot of sense. If you listen to this guy, he's mature, he's sober. I guess he's fed with this government, and he has a point. He has a point that is delivering. Just, let's listen to this guy.
Mimi kwa ushindani wetu kumshinda William Ruto ambaye ni rais wetu wa sasa, Linda Mwananchi, hii kikosi naona iko sawa, lakini mimi nilikuwa nawaomba tu washikane. Wakishikana watutolee mmoja tu ambaye atakuwa ndiye mpinzani wanabishana na Ruto. Kwa ballot wakuwe wawili na waweke picha kubwa sana ambayo hata italeta ushawishi kwa wamama. Wamuone huyu ni Ruto na huyu ni huyu mwingine.
Unaona ni nani haswa? Tuna Matiang'i, tuko na Martha Karua, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Sifuna. Nani katika upinzani unaona anaweza leta ule ushindani mkubwa katika kinyang'anyiro cha urais?
Kwa upande wangu mimi naona, unajua hii Kenya yetu inataka mtu kichwa ngumu. Kichwa ngumu tunaona hapo, mimi kulingana na maoni yangu naona Matiang'i hataki maneno hivi.
Cheap politics. Matiang'i does not play cheap politics. And as a country, we have gotten to a point where we are tired of promises. We want execution. And Matiang'i has proven in the previous position that is held in the country, he has proven to, just like she said, to make systems work. And that is, I think, probably the most difficult thing to do. It is not easy to make systems work At least not in this country.
Would he probably make a SHA work?
Well. We are not living in a balloon fantasy where we sit and think, would he, can he? I think the best thing we can do is look at the previous experiences. When he was assigned jobs to do, did he deliver? If he did, then we have high hopes of him delivering in the next future, because we look at past experiences. If somebody was given something to do and they did not deliver, what makes us think that in the near future they will all of a sudden change and deliver? But if they did,
Wataondoka siku moja. Yeah, wataondoka siku moja. Mimi nakubaliana na huyo ndugu yangu, wataenda nyumbani, wataondoka siku moja. Hawawezi kudhulumu watu, kufanyia watu namna hii. Na sisi wananchi wa Kenya, hiyo ni kitendo ambayo sisi tunasema hatuwezi kukubali, na tunawaeleza wakuu wa serikali yetu wachukue hatua ya kidiplomasia ya kuzungumza na serikali hizi zingine za East African Community kutoa heshima kwa wananchi wetu na viongozi wetu. Na sisi tuko tayari, tunaheshimu wengine. Wakenya hawana shida na mtu yeyote. Sisi tunataka kuishi kwa amani, tufanye biashara. Tukitaka kwenda Uganda tufanye biashara turudi, tuende Tanzania tufanye biashara turudi bila shida. Lakini serikali ndio inataka kuleta uhalifu. Lakini nimalizie kwa kuwapea very simple advice, my sisters and brothers hapa Kuria. Ukiona watu wanafanya namna hii, alafu mwaka ujao muwapigie kura warudi huko, hawa watu wataelekea kutoa even term limits, waanze kufanya uhasama kama huo unafanywa kwa hiyo serikali. Kwa hivyo we are in danger. Mufikirie tukienda kupiga kura, msifikirie eti tunaenda kupiga kura eti hivi. We are fighting for the soul of our democracy and our country. Hawa vile wanaonekana wakianza hii maneno, wanaanza kufanya kukamata watu usiku, kuwapeleka huko, uhasama huu utaendelea. People can tolerate this kind of inhuman behavior. What is the limit going to be?